Yes, bana, leo ikiwa ni siku ya tarehe 2 na leo ni siku kubwa kabisa kwa ndugu yetu Kwisa Kamanda Mkavu. Ni siku ambayo anafunga ndoa na kama ambavyo unamuona amependeza na nini. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari, hongera sana.
Nashukuru.
Okay, siku yako ya leo ndio ulikuwa unaiota sana, ulitamani we hivi.
Yeah, na hivi hivi ndo ambavyo niliomba hivi.
Okay. Kila kitu ambacho ulikiplani au ulikipanga ndio kitu ambacho kimetokea siku ya leo.
Hapana, sio kila kitu. Natamani siku ya leo mama yangu angekuwepo kwa ajili ya kushuhudia. Kwa hiyo imekuwa ngumu. Nadhani katika wiki ambazo nimelia mfululizo kama vile msiba wa mama yangu umejirudia ni wiki hii na wiki iliyopita. Yeah, kwa sababu yani hivyo, lakini nashukuru Mungu kwamba ndugu amefika, marafiki wamefika, marafiki wasanii wamefika. Yeah, hata by the way, moja kati ya vitu ambavyo ningependa kusema kwa shukrani kubwa tu kwa manager wa Konde Gang, kwa sababu wiki iliyopita, wiki moja kabla ya harusi yangu, tulifanya story kubwa sana ya Harmonize, lakini huwezi amini meneja wake Mjerumani alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametoa mchango mkubwa, alinitumia $500, milioni 1. Kwa hiyo nilishangaa sana. Yani mbona kuna watu wana roho ya kitofauti. So zaidi ya kwake, of course Nandy namshukuru sana, amejitoa, lakini sio Nandy tu, wasanii wengi wakina Beka, Ben Pol, Barnaba, a lot of people, DJs, yeah, watu wengi na wadhamini pia.
Okay, tukizungumzia kwenye swala la mavazi, tushazoea baadhi ya mastars kisha waalika sehemu fulani na ukiwapangia mavazi huwa wanavaa tofauti ya vile ambavyo wamepangwa. Kwa wale ambao wameona, unadhani wameenda sahihi na vile ambavyo waliplan?
Yeah, so far watu wamejitahidi kwa sababu nadhani tuna ile segment ya Fashion Police. Yeah, mimi mwenyewe kama bwana harusi ilibidi nijiguse tofauti kidogo ili mradi sio lazima tufanane. Nyie njoeni na white and gold na nini. So namshukuru sana Martin Kadinda. Yes, Martin Kadinda ndo amesimamia vazi hili hapa. Japo lile la kufunga ndoa ilikuwa ni suti yangu. Yes, so ndo hao ndo ma designers ambao wamenipendelea.
Okay, na hiyo style ya huyo bodyguard hapo, sio ni bodyguard na nini, nimeweka magold.
Okay. Hii ni just ni art tu ndogo kwa sababu ni miongoni mwa models ambao walifanikiwa kupita kwenye auditions nilizozifanya, na leo nitashare story kwa ufupi tu, safari ya maisha yangu kama mtengenezaji wa vipindi vya TV na nini. So yeah, ni model anaitwa Kefa. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu ujipige pige kitu fulani hivi. Sasa watu wa Instagram wachelewe kwanza kudoboa. Sasa huyu anafanya kazi gani? Na mtu wa security hapa. Yeah, siwezi kuzunguliwa na mtu yote siku yangu. Mtu mwingine akaamua bwana, huko huko tukammalize.
Kuna mastaa ambao wamewalika, kuna wote wamewasili leo?
Yes, almost wote. Naambiwa wengine of course wako njiani. Kulikuwa kuna ucheleweshaji kidogo wa watu kufika, which is not a bad thing, ni kitu kizuri na ndio maana tulitangaza kwamba watu waje kuanzia saa 10 jioni na muda kama huu ndo ambapo tumeamua kuanza sasa rasmi.
Okay.
Yeah.
Umedokeza kwa meneja wa Harmonize amekupa $500. Alikudokezea labda kwa Harmonize naye kwenye hiyo $500 kuna percent yake?
No, I believe Harmonize ameshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye hilo. Mbona Carrymastory pia alinitumia mchango wake mzuri tu. Kwanza kafika? Bora hawa amefika. Amefika? Kama hajafika hataamini.
Ameshafika, yuko ndani.
Amekuja kuona umbea live kwamba kama kikikosewa kitu asihadisiwe. Yeah, namshukuru pia Kari. Asante sana kwake.
Kuhudhuria leo kwenye harusi ya ndugu yetu Kwisa Kamanda Mzee Mkavu ni Beka Flavour. Eh bana, mambo vipi Beka?
Shwari, ni aje?
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Okay, niambie kwanza kwa jinsi ambavyo unamfahamu Kwisa Thompson.
Kwisa mimi namfahamu kama blaza mmoja hivi smart, yani mtu mmoja ambaye Mungu kambariki, genius, ana akili nyingi sana. Mimi namjua Kwisa sio leo kwenye hii wedding yake anafunga ndoa, no. Namjua Kwisa muda mrefu sana, toka hata kitambo kile kabla ya moto haijavunjika. Namjua Kwisa, tunaonana naye, tunaongea. Lakini mimi toka naonana naye, unajua mimi nilikuwa sina kauli zamani kwenye kundi. Nilikuwa siwezi kuongea, sio kufanya na hivyo nilivyojiweka. Lakini nilikuwa nikimwona Kwisa akiongea maneno matatu manne, namuona kabisa huyu mtu tofauti na watu wote ambao tupo hapa. Ana kitu tofauti. Vunjika ya moto pia nimeweza kusurvive mwenyewe na vitu vingine. Ni mtu ambaye ameweza yani amenipigia direct call kwamba mwanangu, mimi nakukubali sana, unafanya kitu kikubwa, lakini kuna vitu kidogo vidogo vidogo kwenye promotion unafeli vitu kama hivi. Nikamwambia da, kweli bro, kwa sababu mimi nafanya kazi as a solo artist, sina watu ambao wanaweza kuniconnect kunitengenezea. Unajua mziki ulivyo, watu hawajui, wasione mtu anafanya vizuri. Kuna vitu watu wana plan nyuma ya msanii ambaye yuko mbele, wana plan kudiscuss vitu kama hivi. So mimi nimekosa watu wao ambao wanaweza kudiscuss, fanya hiki, fanya kile, fanya kile.
Naweza kuandika ngoma kali, naweza kwenda studio kurekodi ngoma kali kabisa. Nikafanya na watu wananijua. Na hata nilivyotoka mimi baada ya bendi kuvunjika, nilitoka mimi kama mimi, watu hawajajua nimetokaje. Nilipata watu tu ambao wamesupport kuwekeza kiasi kidogo cha pesa. Kwa sababu mimi bendi ilivyovunjika kikweli hakuna msanii ambaye alikuwa anaweza kusurvive peke yake. Yaani kwa sababu tulikuwa tumetoka, bendi imevunjika, hamna msanii ambaye ana mia nyekundu kwenye mfuko. Yaani tulitoka sisi kama sisi, tuna talenti zetu na ngoma zetu za moto. Lakini tulivyotoka bahati kila mtu alitoka na staili yake, lakini mimi nilipata mtu ambaye aliweza kunisupport, anaitwa Siraji. Alipenda nilivyokuwa naimba kwenye ya moto, akatia hela kidogo nika survive. Ngoma yangu ya kwanza Libebe, Skinai. Baadaye nikaanza kuwekeza vile ambavyo navipata kwenye mziki. So Kwisa tulikutana naye sisi toka ya moto. Lakini after ya moto nilikutana naye tena mimi kama mimi. Ni mtu ambaye kumbe kwenye crew yetu ya moto ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mimi ninavyoimba, lakini hawezi sasa kujionyesha kwamba kunionyesha kwamba wewe unajua sana lakini kuna vitu unakosa. Hawezi. Lakini ananipenda. Yaani ananipenda mimi, napenda ninavyoimba. Kwa hiyo sio Kwisa tu, wapo watu wengine wengi walikuwa wanapenda mimi ninavyofanya. Lakini bendi ilivyovunjika ndo nilikuwa naanza kuwaona watu ambao kwamba mimi nilikuwa najiona mpweke sana kwenye ya moto. Kwamba watu wachache ambao walikuwa wanakubali ninachokifanya, lakini wengi walikuwa hawakubali ninachokifanya. Baada ya moto kuvunjika ndo nikaanza kuwaona wengi ambao wanapenda ninachokifanya. Kwa sababu kuvunjika nikaanza kuona watu wachache tofauti tofauti, lakini Kwisa alikuwa sio mtu wa kwanza kuonyesha kwamba mwanangu unajua. Mpaka nimeanza kufight mwenyewe, nikapambana, ikatoa Libebe, Skinai, Siachani naye, ngoma kibao. Kumbe mwana ananipenda sana, anakubali ninachokifanya. Na Kwisa ni mtu ambaye genius, ana vitu vingi anafanya. Klaus pale walikuwa, yani Klaus alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanategemewa kwenye vitu vingi, yani kudesign content na vitu vingi hivyo. Na hata sisi tulifanya show kama ya moto kwenye Fiesta, lakini yeye ndo alikuwa na design content zile kwamba wewe unataka kuingiaje pale kwenye stage. Upo? Kwa hata sisi tuliuliza mnataka kuingiaje, na discuss hivi na anatengeneza. Okay. Baada hapo hivyo sikuonana naye tena baada ya kufanya show za ya moto zile na Klaus, ikavunjikaga ya moto. Nikaja tena mimi nilifanya show za Klaus Fiesta peke yangu kama artist, solo artist. Mimi nilifanya na Zana Slay alifanya na au. Baadaye zikaisha na zile mpaka Marehemu Ruge alivyofariki sikuonana naye tena mimi mwana. Lakini baadaye siku chache mbele akanicheki kwenye issue yake ya wedding ya ndoa. Alinipigia simu direct, mimi sijawahi kuwa na namba yake. Beka ni aje fresh Kwisa, nikamwambia fresh inakuwa bro. Bwana mimi nafunga ndoa, lakini katika watu ambao nimewa request kwenye kuja kuperform kwenye ndoa yangu, wewe upo. Nime request Nandy, nimekurequest wewe, nime request Ben Paul na watu wengine. Ni watu ambao wanapenda kazi yenu mnazofanya. Kwa hiyo kama uko available naomba uje ufanye. Mimi binafsi nimeshukuru kwamba Kwisa sio mtu mdogo kama unavyo, yani sio watu ambao wanafanya content za yani kutangaza kufanya nini na nini, na wajua mimi na wanafanya vizuri wachache. Mmoja wapo ndo yeye Kwisa. Kwa hiyo nicheki akaniambia hivyo, ni mimi nikaona mbona huyu mwana mtu mkubwa? Kwa sababu mimi namjua before, yani hata sijakuwa Beka Flavour. Mpaka nimekuwa Beka Flavour. Nakuja wewe niweke, akaniambia fresh, nashukuru pia na lakini pia mkarimu. Anakuomba na anakunyenyekea. Yaani anakuomba uje kwenye issue yake na anakunyenyekea. Japokuwa anajijua yeye kwamba ni mkubwa na anafanya vitu vingi. Kuna watu huko mtaani hawajui kwamba Kwisa ana talent gani. Wanamuona tu kwenye mambo ya umbea umbea, mara hivi na hivi, lakini unajua yani Kwisa ni mtu mmoja ana akili nyingi sana, ana create content, anafanya vitu vingi sana. Kwa mfano akiwa na mtu anaweza kumtengenezea system nzuri yani ya kukaa kwenye line. Kwamba sikiza, fanya hiki, acha hiki, fanya kile, fanya. Na watu wakamsikiliza, wakamzingatia huyo mwana.
Okay, Beka inaonekana unamjua vizuri sana Kwisa kwa sababu umeanza kumuongelea kutoka A mpaka Z, nadhani una madini mengi ambayo unamjua. Leo ni siku yake kubwa na wanasema kuna sherehe tatu, kuna kuzaliwa, kuoa na kufariki na vitu kama hivyo. Huyu yupo kwenye ya pili sasa. Wewe mwenzetu hii ya pili bado haujaifikia na nini? Ulishatamani labda wakati upo na mpenzi wako yule ambaye ulikuwa unamfahamu Happy Ruta, kufikia kwenye hatua hii ya ndoa na vitu kama hivyo?
Nilijua mtakuja huko, lakini hivyo vitu siwezi kuongea, mimi sivitaki.
Ni mkata kamba kakata kabla ya ndoto kutimia.
Sivitaki hivyo vitu. Yaani kwa time hii mimi sio vitu vyangu. Yaani tuongelee bila ngoma. Yaani nilijua saizi utaniuliza kwamba bwana mwanangu sikiza, sawa. Issue ya Kwisa imeisha.
Una in love.
Umesha perform Hivi na hivi na hivi, na mimi nilikuja hapa nimeinvitiwa, ujue watu wameniinvite hapa. Kwisa kaniambia nikija hapa mimi niimbe In Love, siachani naye na nini, In Love siachani naye na Sikinai.
Okay.
Ndio ngoma ambazo anazipenda yeye na mkewe.
Okay.
Yaani wote, yeye na mke wake wote wanazipenda ngoma zangu na wameshirikiana ku request hizo ngoma zangu kwamba nikija mimi ni perform hizo. Na nimekuja na nimeperform, wameenjoy. Ndio maana umeona nilivyo perform, kaja Kwisa na mkewe wamecheza cheza afu akaondoka. Ni mtu ambaye walikuwa wanatamani niimbe nikiwepo. Kwa hiyo kitu kizuri. Kitu cha mahusiano yangu kwa time hii mimi siwezi unajua siwezi kukwepa vitu kama hivyo kwamba mahusiano nini na nini.
Baadhi ya harusi hapa Tanzania of course, kwa sababu ni nyumbani na nini. Nimeona kuna ile system ya kupeana kadi, unaletewa kadi nyumbani, lakini nilivyokuja hapa kwanza ningependa kujua kadi yako umepata kwa style gani?
Kadi yangu nayo. Oya mwanangu nipe kadi nimuonyeshe kwanza kwa evidence. Lete kadi kwa evidence. Hatuendi tu bla bla. Hii ndo kadi yangu. Hii hapa ndo kadi yangu. Umeiona hii?
Okay.
Carrymastory imulike vizuri kabisa nimetoa. Na kiukweli nipende kuipongeza hii kadi. Katika sherehe zote ambazo mimi nimehudhuria na zote ambazo sijahudhuria, najua hii kadi hii ni the first. Yaani kadi namba 1 katika watu ambao, ndio maana nakwambia Kwisa ni genius. Upo. Naamini hii kadi ni yeye ndo amedesign kila kitu. Hii kadi ni kubwa. Haijawahi kutokea ujue. Kadi ya gold na huku nyuma kuna white. Unaiona? Eh. Kwa hiyo vile ambao wamefanya watu ambao wamealikwa hapa wanatakiwa wavae gold na white na white. Kwisa genius sana. Amefanya hii kadi ni kali, kadi kubwa ambayo hata ukiletewa wewe, hata kama ina mchango utatoa tu. Hata ina mchango utakuja tu, yani kadi kubwa, yani wame design yani kubwa kali. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua. Mimi nimeletewa kadi nyumbani kama watu wengine walivyoletewa. Alinipigia simu, alinipa, aliniinvite kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki. Nikamwambia bro, usijali, yani wewe niambie tu, mimi nakuja. Na nimeweza kufika. Akaniambia kuna kadi yako utaletewa, kuna mwana akaniletea. Mwanangu sana huyo hapo, mtu mbaya huyo, madolari. Kaniletea maskani kabisa na leo nimeweza kufika nayo hii hapa kadi yangu na lakini kadi nzuri sana. Kwa nini niko nayo mpaka saizi? Naenda kuidesign, yani mimi kupitia kadi hii ndai design, yani kupitia kadi hii ya Kwisa nitai design tofauti ambavyo najua mimi, lakini itakuwa kadi yangu. Mungu akinibariki siku yangu mimi ya ndoa itatumika kadi ambayo itafanana na hii kidogo.
Okay.
Wewe utaipata na watu wengine wataipata, nitawa invite kwenye shughuli yangu.
Okay, nipo na brother ambaye nimeambiwa ndiye ambaye amedesign na ametoa nadhani mawazo na vitu kama hivyo. Mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Fresh fresh.
Beka anaisifia sana hii kadi na anasema siku yake ya harusi akitarajia kuoa labda naye atadesign kwa muundo huo. Tuambie kuhusiana na kadi na mmedesign vipi, kwa sababu naambiwa kuna muundo pia wa kwenye simu. Hii imekaaje?
By the way, tulikuwa tuna kadi za aina mbili. Waalikwa wetu walifika kwa kadi hizi hard copy ambazo zilikuwa chache zaidi, lakini kadi nyingi zilikuwa ni e-card, ambapo kutokana na Kwisa anafahamiana na watu wengi na wapo scattered maeneo mbalimbali, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kuweza kumfikia kila mwalikwa, yaani unajua zile hustling za kusambaza kadi. Kwa hiyo kadi nyingi zilisambazwa kwa kupitia e-card. Watu wengi walipata kadi kupitia simu zao. Kwa hiyo ukiangalia asilimia 95 ya watu waliofika hapa ni watu wachache sana waliopata kadi kama brother hapa za kawaida. Watu wengi walipata kadi kupitia simu zao, ambapo walikuwa wakifika hapa getini kadi zao zinaskaniwa kwenye simu zao, wanaruhusiwa kuingia. Na once scanned mara moja, ile kadi ukimtumia mtu mwingine haiwezi kuverify. Kwa hiyo kama unavyoona ni the royal wedding, na pia mambo mengi yamekuwa royal. Kwa hiyo hata kadi zilizotumika hizo hard copy zilikuwa unaziona ni royal, na the same watu wamepata mfumo ambao ni mpya wa tofauti ambao ni e-card, ambapo pia imekuwa ni very royal. Yes.
Hii imekaa kiroyoroyo. Beka, sasa tutegemee lini sasa harusi na nini? Mimi nasubiria naye kadi yako ya kinyamwezi ya kinyamu.
Hiyo ni mipango ya Mungu bro. Yaani hiyo mipango ya Mungu bro. Mungu aendelee kwa sababu Mungu unajua anayenisimamia mimi, ananilinda mimi. Ndio huyo anayekulinda wewe hapo.
Okay.
In Love ilitoka In Love na kama umerogwa na Baddest 47, lakini ilitoka kama siwezi ambayo nifanya mwenyewe. Hizo zilitoka tu project solo solo, lakini after hizo sasa inakuja EP ambayo itakuwa na ngoma 5. Kutakuwa na featuring kwenye hizo ngoma tofauti tofauti ambazo watu wategemee. Ni kitu kikubwa sana kinakuja watu, yani watu ni kitu kikubwa kinakuja. Mimi nataka kukualizisha watu wote ambao wanasikiza muziki. Wanaosikiza muziki wa Flavour, Mr Flavour, wanasikiza muziki wa Davido, wanasikiza muziki wa Wizkid, wanasikiza muziki wa Diamond, wanasikiza muziki wa Alikiba, wanasikiza muziki si wa nani Rayvanny na watu wengine.
Wale wote wanaopenda vile, nataka wapende na changu. Nikiwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo niko nimeandalia EP ambayo ina vitu vingi tofauti, featuring na vitu vya kali sana. Kwa hiyo wasikilizie. After hiyo, kabla ya EP nadhani tutatoa video ya Kama Siwezi ambayo wimbo wangu mpya, lakini itatoka video nyingine ya Baddest 47 nifanya naye. Sasa itakuja EP. Lakini hapo katikati kuna vitu vingi. Kuna collaboration nimefanya na wasanii tofauti tofauti. Collabo ambao wasanii tofauti wamenishirikisha mimi zitatoka. Hizo zikitoka, sio mimi, sio muongeaji kuhusu hizo project. Mimi muongeaji kuhusu project zangu. Lakini zikitoka fresh ni kali za moto, lakini kikubwa naongea project zangu mimi kwamba after Kama Siwezi watu wategemee EP inakuja soon.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.